Asante sana Bwana Spika. Nimesikia venye watu wanaongea about the government, eti government ipewe nafasi ya kufanya kazi. Nataka kuongelelea maneno ya government ya kufanya kazi na maneno ya Nduta. Kwanza nataka kurekebisha ndugu yangu ambaye alitoka hapa akiongea maneno ya government ipewe nafasi ifanye kazi. Wakati William Ruto alikuwa na campaign, alisema akiweka tu Biblia chini hivi vitu zinaanza kuchange. So I don't see time ya kupewa, na ilali ye mwenyewe ndiye alisema kwa mdomo yake ya kwamba vitu zinaanza kuchange akiweka Biblia chini. Kenya Kwanza ili pledge 270 pledges, ambapo kwa saa hii Kenya Kwanza already imeanza kuprocess, not kudeliver, kuprocess only 14 out of 270. Ukifanya na percentage ni only 4 to 5%. Bado tunaambiwa tupatie William Ruto nafasi apange kazi. We have only 889 days tuende kwa election ya 2027. Bado tunaambiwa tupeane nini? Nafasi. Nafasi gani tunapeana? Kama kazi imeshinda Ruto, ajiondoe. Tumechoka na maneno ya kupewa pledges kila siku. Ukimwona juu ya gari, tumetenga, tutatenga, tutafanya, hadi saa ngapi? Ushapewa nafasi, fanyia watu ile kitu ambayo ulisema, ndio tuone. Ndio 2027 ukikuja, tutakuja na kazi yako, tutasema enyewe, Mr. President, ulifanya hii, tumeona, ulifanya hii, tumeona. But kitu tunaona Mr. President na government yake imefanya ni kuwa youth wa nchi. Tumeuliwa wengi sana. Wakati tulikuwa tunaandamana hapa, kuna kijana alipigwa risasi kando yangu tu, akaanguka hapo chini, hapa nyuma ya hizi nyumba. So vitu kama hizo ndio tunaweza kumbuka nao this government. Vitu kama hizo ndio tunaweza kumbuka nayo hii serikali, ambapo akileta kitu ya kwanza ile tutasema yenyewe serikali yako ilifanya ni kuua vijana. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, hata tunaweza sema venye ndugu yangu mwingine alikuwa anasema, walikuwa wanapiga risasi magari, gari ya mzee. Hizo ndio vitu ambavyo tunaweza fanya nini? Tunaweza sema ya kwamba serikali ya William Ruto imefanya kazi mzuri ambaye serikali ya William Ruto imefanyia wananchi hakuna. Mwananchi wa kawaida hakuna, total hakuna. Ambapo kwa saa hii William Ruto naona anapanga kwenda Central by Thursday. Hata wewe ukiwa na kichwa mzuri jameni, tujiulize tu swali. Umefukuza watu kazi hata haijamaliza wiki moja. Then unaenda huko.
Huyo ni president wa Kenya mzima, anaruhusiwa kutembea mahali popote.
Mr. Speaker, sir, si waambia hecklers wanyamaze.
Order, Sergeant, Sergeant at Arms, order. You are out of order, Sergeant at Arms. Member, let's have order there. You are protected.
My friend,
Huyo ni president
wewe ni mtu mzima, haifai upige kelele.
Order, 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 member.
Tumia akili.
Wewe wacha hata Vietnam.
So huyu member ni mtu mzima sana hadi ako na kitambi na bado anapiga kelele.
Butere, Butere,
Mr. Speaker, tafadhali naomba guidance kutoka kwako.
concentrate, concentrate.
Thank you.
Order, order.
Yeah. Sasa sikia Mr. Speaker.
Order, order, honorable member. Haya, tuendelee.
Heckling haifai.
Haya, you are protected SG. Order, order, member, order, order. You are out of order.
Now, sababu tumekuwa na break kidogo ya hecklers ambaye wamejaza tumbo na Pesa zingine za ukora hapa. Wacha sasa tuendelee.
Wewe nishaikuomba hata kula pesa yangu.
Butere East, Mumias East, order.
Haya, asante sana bwana Spika. Now, Mr. William Samoei Ruto, we are telling you this. Mr. William Samoei Kipchirchir Arap Ruto, PDH, sijui PhD, sijui ni doctor, sijui ni doctor wa nini. Tunakuambia hivi, start packing your things because 2027 hata kama tunaweka umbu akwe president wa Kenya, we will do that because we are tired na mateso ambayo unatesa wananchi wa kawaida. Tumechoka na mateso ambayo unatesa wamama ambaye Uhuru Kenyatta aliwaeka wanazaa bure, saa hii wanazaa na pesa.
Watu wapange uzazi. Hakuna kuzaazaa bure bure, watu
Mr. Speaker, sir, just remove this.
Sasa shida yako ni gani?
Tumetoa huu we. My friend, ona. Hapo sasa. Sawa.
Ujiheshimu bwana.
Tupe heshima.
Order, Butere.
Tupe heshima, tunakupatia heshima. Na bila heshima sisi tunakuanga wajinga. Kwa hii hapa tunakuanga wajinga.
Wewe ukitaka tuongee mbaya tunaongea.
Now, Bwana Speaker sir, so ni protect kwa huyu heko.
That is why I'm coming behind you.
Okay, thank you.
That's why I'm coming behind you.
Okay. Umejua kusupport this government ni ngumu, na tunasema ukweli ambaye inauma wale watu wana support hii government. That's why wanaongea upuzi hivyo. Tumesema vizuri ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta aliweka wamama wanazaa bure kwa hospitali inaitwa Linda Mama, ilikuja ikatolewa. Saa hii ni Linda Ng'ombe, mara tunadunga ng'ombe mashindano. Ati hizo ndio the first priorities ambaye the government inatuletea. Mr. William Ruto, you will be the first president ambaye atakuwa na one term. Na hautakuwa nyuma ya Raila Amolo Odinga ili ushike hiyo koti yake ufanye hiyo maneno. We are aware of that. Tuko aware of that. Na tunaambia Raila Amolo Odinga ya kwamba the five agendas ambayo uliweka kwa table, wachana na five agenda ya UDA, the five agenda of ODM ambayo uliweka kwa table, kama zitakuwa fulfilled, which I know haitakuwa fulfilled because hakuna mtu ambaye atafungua server tuangalie matope iko huko ndani, hakuna. Ruto hawezi kubali kufungua. So hiyo tunajua hiyo ndio exit yako, na usipo exit, hata wewe Mheshimiwa Raila tumekuheshimu, umetupatia vitu mingi, kwa sasa tunaweza ongea, tunaweza fanya kila kitu, lakini utafanya udharauliwe